Wa tabaka mbalimbali ambao wameweza kujumuika na sisi leo. Nazungumza hivyo leo Kiswahili kwa sababu ya Watanzania ambao wako hapa. Tafadhali nikikosea mnisamehe, lakini chambilecho kwa mintarafu hayo nitawajulisha wenzenu ndugu wa Kenya na viongozi. Tuko na vyeo mbalimbali, tukianzia tabaka la wakilishi wadi au members of county assembly. Nitawauliza wasimame, ni wengi, sitawatambulisha wote. Wakisimama tuwapigie makofi. Your Excellency, tuko na MCAs 47 ambao wako hapa. Wacha nikutajie tu majina yao kwa sababu unawajua, na pia wale ambao wanatazama ni wafuasi wao. Tukianzia kule, tuko na Mheshimiwa Jera kutoka Kibra, tuko na Mheshimiwa Jekonia, tuko na Mheshimiwa Kimani Mugo kutoka Zimmerman, tuko na Mheshimiwa Wairia kutoka Kayole, tuko na Mheshimiwa Warubi kutoka Mowlem, Mheshimiwa Njeri kutoka Dandora, Mheshimiwa Mofaya kutoka Kayole Central, tuko na Mheshimiwa Aaron kutoka Viwandani, tuko na Mheshimiwa Dionysius kutoka Githurai, tuko na Mheshimiwa Mtumishi kutoka Komarock, Mheshimiwa Madhu kutoka Dandora, Mheshimiwa Reki kutoka Mathare Ngei, Mheshimiwa Masitsa kutoka Kibra kule Makina, Mheshimiwa Absalom kutoka Korogocho, Mheshimiwa Hashim kutoka hapa California jirani, Mheshimiwa Cecilia Njathi kutoka hapa CBD Town Starehe, Mheshimiwa Sospeter wa Roysambu. Nyuma tuko na Mheshimiwa Kimondo ambaye anatoka hapa Mukuru kwa Njenga, Mheshimiwa Katile kutoka pia ni Embakasi West, Mheshimiwa VG kutoka Lang'ata, naona Mheshimiwa wa Mutuini ambaye anaitwa Martin, na pia Mheshimiwa Riruta Kiogora. Tuko na Mheshimiwa Helen ambaye ni mteule katika assembly kutoka ODM, pia Mheshimiwa Lydia wa kutoka Lang'ata, tuko na Nancy, tuko na Mheshimiwa Nyangicha kutoka Imara Daima, tuko na Lugonzo ambaye babake alikuwa meya wa Nairobi na aliishi hapa Ziwani, na yeye ni mheshimiwa. Tuko na Mheshimiwa Susan kutoka Mlango Kubwa, tuko na Mheshimiwa Dorin ambaye ni mteule, tuko na Mheshimiwa Soni ambaye ametoka hapa Buruburu Harambee, tuko na Mheshimiwa pale nyuma pia kutoka Lang'ata ambaye ni mteule. Nani mwingine? Tuko na Nancy, sorry, I can't see behind you. Wacha nitambulisha ndio nione wale wako nyuma yao. Mheshimiwa Roro kutoka Umoja, Umoja One, Mheshimiwa Shege jirani hapa kutoka Ngara. Tuko na Mheshimiwa Mrefu ambaye ndio MCA wa hapa. Tuko na Mheshimiwa Alai ambaye ni wa Kileleshwa, Mheshimiwa Majiwa ambaye pia alikuwa meya kutoka Babadogo. Yes, tuko na Mheshimiwa wa Ruaraka ambaye ni chairlady anaitwa Benta hapo, na dada yangu Recho ambaye ako hapa mheshimiwa. Naona kuna ni wengi zaidi. Tuko na hapa Mheshimiwa Maragu kutoka Karen, Mheshimiwa Itenya kutoka Kibra na Mheshimiwa Bosire ambaye ameteuliwa. Tuwapigie wote makofi tafadhali. O, bado tuko na wengine, tuko na Mheshimiwa Kwenya kutoka CBD ambaye tunamuita meya wa Nairobi na Mheshimiwa Matara ambaye ametoka Dandora. Kuna wengine kweli? Asanteni. Ay, tuko na leo amekuja. Tuko na Kolo ambaye ametoka kule Kayole South. Tuko na Mheshimiwa Dr. Pato Macharia kutoka Maringo Hamza. Ni hao, tuwapigie makofi. Anajua watazidi kuja. Asanteni sana kujumuika na rais. Pia tuko na wabunge ambao tuko nao hapa, nitawatambulisha pia, members of parliament ambao mko. Tuko na Mheshimiwa Jalas Felix kutoka Lang'ata. Asante sana. Na tuko na Mheshimiwa Kamket kutoka Baringo, karibu sana. Tuko na ndugu yetu hapa anaitwa Bolo ambaye anasimama na ni mwanaharakati katika chama cha UDA, tumpigeni makofi. Pia tuko na Mheshimiwa Aladwa ambaye ni mbunge wa Makadara, ako hapa na sisi. Pia tuko na viongozi wa ngazi la serikali la kitaifa. Nitamwalika Mheshimiwa Murkomen awatambulishe kwa sababu Murkomen pia ni mtoto wa pastor wa AIC. So Mheshimiwa Murkomen, karibu. Karibu. Ututambulishe. Na asante sana, alituwakilisha wakati Bishop Mairori alikuwa anatawazwa, and thank you for that good representation. Tulikuwa pamoja na rais kule New York.
Mheshimiwa Rais, Bishop wetu na kanisa nzima, Bwana asifiwe. Singependa kuchukua muda, nimeambiwa kutambua wenzangu. Niko na waziri, tuko na waziri Hannah Cheptumo ambaye ni kiongozi katika kanisa letu la AIC na mnaona vile amevaa hapa. Tuko na PS wetu wa Internal Security National Administration, Raymond Omollo, ambaye ni rafiki sana wa kanisa hii ingawa ana worship Jumamosi. Tuko na nani mwingine? Please, if you're here, I think those are the only government officials who have in the executive who have accompanied His Excellency the President. And I just want to request you, Your Excellency, during Madaraka Day, Jamhuri Day this year, please, kwa heshima yako Rais, karibisha hii kwaya ya Chang'ombe wakuje tena, ndio tufurahie zaidi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana Waziri Murkomen. Your Excellency, truly for the last 70 years, the AIC Church in Nairobi has really left a mark. The church is a symbol. It's a pillar of hope. If you look at AIC Ziwani, pali iko katikati ya estate yetu ya Ziwani. It is right in the center. And it was built around 15 years after Ziwani Estate started. Your Excellency, Ziwani Estate is the first African settlement in this city ambayo ilichora 1939 na engineer wa Kanjo anaitwa Fletcher. Ikaanza 1940, by 48 it was done. And a lot of the history, historia ya Kenya imetendeka hapa Ziwani. Historia kubwa sana. Ukisoma kitabu ya aliyetuacha Phoebe Asiyo, ambaye alikuwa kiongozi wa kwanza, mbunge mama, anaeleza vile 1952 hapo rais wa Tanzania ama ambaye alikuwa anataka kuwa rais wa Tanzania, actually later around 59, alishikwa hapa Ziwani kwa nyumba ya Tom Mboya. Tom Mboya alikuwa anaishi hapa, and at that time viongozi wengi ambao walikuwa wanapigania uhuru wa Kenya walikuwa wameshikwa kule Kapenguria na kwingine. Tom Mboya alikuwa kijana pia ambaye alikuwa anafanya kazi katika kaunti ya Nairobi wakati hiyo City Council, na alikuwa anatembea na wallet ambapo alikuwa anaokota hela ya kumlipia wakili wa Kenyatta, wakili wa Kapenguria 6, the lawyer was called Dennis Pritt, na alikuwa anaokota hizo hela. So kuna siku usiku there was huge commotion ambapo Tom Mboya alikuwa anakamatwa hapa na wakapata kwa hiyo nyumba Julius Nyerere. So Watanzania sio, it's not by chance leo mko hapa. Tuko na historia kubwa na estate hii kwa sababu Nyerere akaenda akawa rais wetu wenu wa kwanza, na pia Tom Mboya alifanya mengi kuhakikisha ya kwamba tupate uhuru wetu. With the renewal that we're doing, Your Excellency, katika estate hii ya Ziwani, tumesema ya kwamba hayo makao ambapo yako na historia sio tu ya Tom Mboya, lakini kwa Lugonzo, tumekuwa na marais wengi wa Afrika, hata Lumumba wamekuwa hapa, that we will also restore some of that history kuhakikisha kwamba wale ambao wanakuja vizazi vijavyo waweze kuelezwa na kukumbuka mambo ambayo yalifanyika hapa. Indeed, we have worked very closely na kanisa hii. Mimi mwenyewe safari yangu ya uongozi imekuwa katika kanisa ya AIC, and I'm proud to be a member of AIC kutoka AIC Ngong Road. Your Excellency, nikiwa kijana nilikuwa chairman wa AIC Youth. And it's those activities zetu za AIC, tukienda kule Diguna, tukienda Scott, tukienda Word of Life, katika zile camp zetu ambazo zilitukuza ili tuwe viongozi. And that is why I want to encourage the young people in AIC and AIC youth that you're in the right place. Stick to where you are in our church of AIC, especially now where we have a lot of, na Biblia inasema in the future there'll be, or in the last days there'll be a lot of false prophets. Let's stick to a church whose doctrine is known, a church that follows the Bible, and a church that prays to the one true God. Tusije tukapotoshwa na unajua injili hii ya pata potea, injili ya prosperity, etc. Your Excellency, secondly, it's really just to thank you because maeneo mengi katika jiji letu kupitia ile ushirikiano ambao tuko nayo Na wewe tumeweza kupata zaidi sasa maji, ambapo pia hapa pata unajua faidika na ile maji zaidi ambayo imekuja katika jiji la Nairobi of 140 million liters additional. Pia watu wa Ziwani na watu wa Starehe mjue mtanufaika na hayo. Your Excellency, askofu mkuu amezungumza, na askofu mkuu akisema jambo sio suggestion, it is an instruction. Amesema anahitaji gari ya kutangaza injili, gari ya sound, na akasema yetu huwa inamtisha kule pipeline, sio, it is not our intention, but najua wiki iliyopita, Your Excellency the President, 2, 3 weeks ago, Bishop Mairori alivyotawazwa, zawadi ambayo ilifika, unajua yeye amekuwa bishop wa diaspora. Bishop wa diaspora hawezi pewa gari because ako hapa, anahitaji ndege na hawezi mpatia ndege. So naomba tukishirikiana na wewe pamoja na Murkomen na viongozi wengine, tukichanga tutafute gari ambayo tutaweka speakers, tutaweka sound system ambayo itatumika kwa evangelism katika jiji letu la Nairobi. Na mimi mwenyewe, Excellency, nitatoa milioni 1, najua utamaliza hiyo ingine. Actually, Your Excellency, wewe maliza, mimi nitaweka mafuta na nitahakikisha gari inatembea Nairobi nzima ku spread injili ambayo tuko nayo. Finally ni kwa wageni wetu, mnakaribishwa sana Nairobi. Feel at home. Always feel at home. Sisi ni mandugu, tunawapenda sana. Hata wakati wa mpira tulikuwa tu na ni mambo ya tunaita, mnaita aje, mzaha. Lakini tunawapenda sana huku Nairobi, na nitawafunza neno moja, mwambie wa Tanzania Nawalombotov. Hivyo ndo tunasema katika jiji la Nairobi. Mwende mueleze na tuendelee kukaa pamoja. Your Excellency, with those many remarks, allow me at this point, through the permission of the bishop, to invite you to address the congregation. Tumkaribishe rais wetu jameni.
Asante sana, Governor. Ndugu wa Kristo wenzangu, hamjambo. Bwana asifiwe.